Anaenda kupata kitu cha faida cha namna gani hasa, japo kuna watu walianza kuwachambua na kumchambua Rushine na kumwona kama ni mzito mzito hivi.
Yeah. Sasa unanishawishi niseme hivyo masiala ni kwamba kwanza natoa tahadhari na hii najiami kila mara. Wachezaji hizi mechi za maonyesho tusihukumu. Nimetoa na mifano namna gani ambavyo unaweza ukampamba mchezaji alafu mechi rasmi zikianza ikawa tofauti, au unaweza ukazungumza hizo unazosema alafu akafanya tofauti. Lakini Simba eneo la ulinzi, kila alichokionyesha Rushine The Rock, kitu ambacho Simba anaenda kunufaika nacho cha haraka kabisa ni pamoja na kwenye build up. Unajua Simba, Yanga, japo ameniuliza Simba nataja tu, Azam, Singida Black Stars katika modern football kwenye makocha hawa kina Fadlu Davids, kina Romain Folz, kina Miguel Gamondi, kina Ibenge, build up, ujenzi wa mashambulizi huo unaanza kwa kipa na mabeki wake. Sio, unaelewa vizuri?
Elewa sasa.
Yes. Sasa Rushine The Rock mechi hii kwa mfano dhidi ya Gor Mahia ameonyesha hilo. Kinachomisi ile tunaita chemistry, muunganiko kwenye kujenga mashambulizi excellent, na anajua sana kupiga zile cross field passes, pasi kutoka eneo moja hadi nyingine ikafika. Alizipiga mara kadhaa zilipotea potea, lakini bao unalikumbuka bao moja hapo lilifungwa vipi? Ni ujenzi ulianzia Abdurazak Hamza alimpasia yeye, yeye akamuona beki mbili. Hizi mechi hizi za maonyesho, beki mbili Ladack Chasambi unazungumzia hapa.
Ulingo. Yes.
Na ni maonyesho alafu anaenda kwenye dabi. Sometimes vingine kama kuchuzana chuzana hivi. Anyway, beki mbili Ladack Chasambi akakimbia kwenye eneo sahihi upande wa kulia, akamtupia mpira ule, na ule ndio uimara wake katika ujenzi wa mashambulizi. Zilikuwa pasi ngapi hapa? Abdurazak Hamza, Rushine, Rushine, alafu Ladack Chasambi kati, Steven Desse Mukwala, first touch shot.
Razak Hamza, Ladack Chasambi ya pili. Rushine sawa. Rushine, Ladack Chasambi ya tatu.
Yani mpira wa kwanza pa kamba, kwa sababu ukitaka kufunga miguso inapaswa kuwa michache. Ukigusa mpira mara nyingi unapunguza nasibu ya wewe kuweza kufunga. Kwa hiyo eneo hilo excellent. Cheza yake alifanya tackling za kibabe sana mbili nazikumbuka, ambazo pengine Gor Mahia wangeambulia chochote. Ilikuwa kuelekea mapumziko dakika 45 plus, alafu dakika ya 76 ambazo ilifanya uwanja mzima wamshangilie. Alicheza vizuri sana katika eneo ile. Game reading iko vizuri, kuisoma mechi na kadhalika. Lakini ulichotaka kusema, hamna mchezaji wa katika mechi anakuwa mia mia kila kitu. Ukisema uweke cross katika mechi hii ambayo alifanya mengi mazuri ni pamoja na kasi. Unajiuliza kucheza kule, kuna baadhi ya nyakati kama vile yuko peke yake uwanjani. Unakutana na washambuliaji watata kama Idi Kipagwile wa Dodoma Jiji. Kila mara yupo mbio, mara karuka huko karuka huko. Unakutana na Paul Peter Kasunda. Unakutana na Peodoh Pacome Zouzoua. Unakutana na Idi Nado. Ina maana kuna kitu afanye. Yes, kuna kitu afanye. Ana mambo mengi mazuri, lakini hii kwenye mipira ina maana ya kutupiwa kwa nyuma isije kaleta shida. Lakini naamini kocha Fadlu Davids anamfahamu vizuri zaidi kwa sababu ashawahi kufanya naye kazi katika Afrika Kusini, lakini pia ni mchezaji ambaye ametoka katika timu ya Mamelodi Sundowns, ametoka kucheza mpira, ametoka kucheza kwa mkopo Israel, ana uzoefu, umri miaka 29, urefu 56 plus. Ni eneo ambalo kwa alivyoonyesha na mengi mazuri kwa uchezaji wa Simba, lakini wasiwasi tu ni kwamba ana ile kwenye kucheza sasa mikiki mikiki, undava undava, kwa sababu ligi yetu kuna baadhi ya mechi ukicheza kiupole vile inaweza ikakusumbua labda hili. Na ushahidi ni kwamba katika ligi kuu ya Afrika Kusini, msimu uliomalizika, maana kabla ya kwenda Israel alicheza mechi 5. Kwa ligi kuu ya Afrika Kusini mechi 5 alicheza dakika 291. Kwa dakika 291 faulo kacheza 2. Yeye kachezewa faulo 4. Unaona ni sifa nzuri kwa beki. Kutocheza faulo ni sifa nzuri kwa sababu kwa eneo analocheza kucheza faulo kuna hatari mnafikiwa golini kwenu. Lakini wakati mwingine unaweza kujiuliza, anatakiwa awe katili kidogo. Kwenye ligi kuu ya Israel walau kule alicheza faulo nyingi. Kule alicheza mechi 4 akacheza faulo 4. Yaani mechi 4 kacheza faulo 4. Afrika Kusini mechi 5 kacheza faulo 2 ligi nzima. Msimu uliopita kacheza mechi 9. 5 ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, 4 ligi kuu ya Israel. Faulo jumla alizocheza zote. Mimi naangalia kwenye ufaulo kwa sababu ndio undava naozungumza. Faulo 2 jumlisha faulo 4, jumla faulo 6. Nikisema haya sihamasishi kwamba huyu beki acheze faulo, nitakuwa naeleka vibaya. Namaanisha ishara kwamba yeye ni mchezaji Smart sana, akili mingi, ni jambo zuri. Mechi inahitaji sana matumizi ya akili katika dakika nyingi za mchezo, lakini zipo nyakati ambazo zinahitaji uwekatili. Sasa kama yeye anatumia akili sana, itokee Abdurazak Hamza anatumia akili sana, hakuna ambaye anamtuma mwenzake kwenda kufanya undava undava ili yeye aje amalize, inaweza ikaleta shida katika baadhi ya mechi. Kwa hiyo naamini kocha Fadlu Davids atajua namna gani ya kuimarisha zaidi, kwa sababu mwisho wa siku Simba ndo wanaopeperusha bendera ya nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na watani zao wa jadi Yanga. Kwenye ligi kuu Tanzania bara wamekosa taji kwa misimu minne mfululizo, wanalitaka sana. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB misimu minne mfululizo hajalibeba. Sasa naamini miongoni mwa maeneo ambayo wataenda kuimarika zaidi ni hilo eneo la kiulinzi, kwa sababu msimu uliopita, kwa nini Simba limekuwa jambo la msingi kuimarisha eneo hilo? Ni Simba ambayo msimu uliopita iliruhusu mabao mengi, mabao 25. Lakini 25, amini mabao 13 bwana, tunachanganya na msimu, ni mabao 13.
25. Msimu uliomalizika.
Si ndio uliomalizika? Mabao 13.
Yes.
Imefunga mabao 69, imeruhusu mabao 13. Aliyekuwa anacheza mipira ya juu kuliko wote pale nyuma alikuwa Che Malone Fondoh. Amecheza mipira 58, 59. Aliyefanya defensive actions nyingi, yani tackling, interceptions, clearances, blocking, ukijumlisha kwa pamoja na aerial duels na ground duels, Che Malone Fondoh alifanya mara 140. Ndo alikuwa kinara. Maana yake hao wanaokuja akiwemo yeye Rushine De Reuck, lazima hatua ya kwanza watoe ofa ya kile ambacho Che Malone Fondoh alikuwa anakitoa katika kuilinda Simba, alafu waongeze cha ziada hasa katika kuhakikisha wanakuwa salama zaidi kwenye kuzuia na hasa mipira ile ya kupigwa nyuma ya mabeki. Ameanza vizuri, tusubiri kwamba aendeleze uzuri huu kwa manufaa ya Simba.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.